We cannot overcome the enemy.
Hauwezi kumshinda adui.
We cannot overcome devil
Hatuwezi kumshinda shetani
if we don't have unity.
kama hatuna umoja.
No way.
Haiwezekani.
Because them, in the kingdom,
Kwa sababu wao katika ufalme wao, ufalme wa giza,
the kingdom of darkness, they are working in unity.
wanafanya kazi kwenye umoja.
That's why it's very easy to destroy church.
Ndio maana ni rahisi kuliharibu kanisa.
Very easy.
Ni rahisi sana.
This man is alone. Maybe.
Huyu mtu yuko peke yake.
He has the vision of God.
Ana maono ya Mungu.
Maybe he has the ministry, maybe called POG.
Labda na huduma inaitwa POG.
But this minister, if he cannot have relationship with a minister from TAG
Lakini huyu mtumishi, asipokuwa na mahusiano na watumishi kutoka TAG au EAGT
or EAGT or any churches, he'll be alone.
au makanisa yoyote, Atakuwa peke yake.
He'll be alone.
Atakuwa peke yake.
So devil knows.
Kwa hiyo shetani anajua
huyu mtu hana washirika, hana umoja na watu wote. Anachokifanya, what is doing? When they are coming to the one pastor,
wanapomjia mchungaji mmoja,
can you hold this? Go there.
Nendeni.
Go there.
Nendeni.
They took him. That's what happened.
Watamchukua. Ndicho kinachotokea.
That's what happened. We start saying,
Tunaanza kusema,
this minister, he was strong.
huyu mtumishi Alikuwa imara sana.
Now he fell.
Sasa ameanguka.
He was holy. Now he's a womanizer.
Sasa amekuwa ni mtu wa wanawake.
No one will stand to stand for him.
Hakuna atakayesimama ili asimame naye.
As pastors, minister of God, let us have unity.
sisi wachungaji, watumishi wa Mungu, Tuwe na umoja.
When we see the battle, maybe,
inapokuwa huko kwenye vita, kwa sababu huyu ni mtumishi wa Mungu,
because he's a man of God, he will feel the atmosphere,
atahisi ule uwepo ya nguvu za giza, wa uwepo wa shetani,
of the power of darkness, the presence of devil, that there is a not good atmosphere here.
Kwamba hali sio nzuri hapa.
So what he will do, if he has unity, he will come, minister, come.
atachofanya, kama ana umoja fulani, Atakuja hapa.
Atakuchukua, sorry, atakushika wewe, utafika tu, atakushika wewe hapa, he just hold you. Mwalike na huyu, mwalike na huyu, utashika namna hii, na huyu hapa, mwalike na huyu. Anawashirikisha kwenye maombi, niombeeni, come here.
Njooni sasa hapa.
Stand together. Do get it? He cannot shake.
Hawezi kutikisika.
Why?
Kwa nini?
When they are coming, they see,
wakija, wanaona,
there are other people, they are standing for
kuna watu wengine wamesimama pamoja naye.
They are standing for me.
Wamesimama naye.
Say they will go back.
Watarudi.
They will go back. So the man will remain safe.
Kwa hiyo huyu mtu atabaki kuwa salama Kwa ajili ya kazi ya Mungu.
for the work of God. Okay, you can have your seat.
Mnaweza mkarudi sasa.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.